Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa Mange Kimambi baada ya kuwa ameandika ujumbe wake kwenda kwa Zari the Boss Lady, baada ya Zari the Boss Lady kuwa ameonyesha
King Bae.
tunasema new King Bae in town.
Yeye anamuita, wanamuitaje sasa hivi?
Yani inaitwa Kiwi Bae.
Ni nice, eh? Hatari sana. Zari jamani, Zari akija kuwasikia ndio maana Zari anaamua kuwachamba.
Eti dawa ya viatu ile nyeusi ile. Eh?
Ipo siku yani mimi naamini kwenye hili tukio hili endapo tamsonga songa sana, watamwongea sana.
Alafu anamuita Kiwi Bae.
Tutegemee kuingia live Zari the Boss Lady muda sio mrefu, kwa sababu yeah, sure, kwa sababu unajua huwa sio mvumilivu, huwa apende kukaa na kitu moyoni, yani anaweza kuambia kwa chamba, halafu anakutana na watu akiwa kwenye posti za watu wanamchamba, wanaongea hivi wanaongea hivi, sema hivi wanatafuta nini hawa?
Kweli?
Tumtegemee Ijumaa kuingia live au weekend kule tumtegemee sana, au akivurugwa hata sasa hivi tu ukashangaa tu Zari ipo live anaanza kuachana watu.
Yaani tumtegemee Ijumaa. Sasa Mange Kimambi yeye, kwa wale ambao jamani hawakusikia ujumbe, Mange Kimambi yeye amekuja hapa na kusema kwamba anasemaje hapa Mange Kimambi? Anasema kwamba yani ile siku Diamond ashike viuno na Tanasha haikuchukua hata masaa 24 Bitu Kinao naye akaposti sauti yuko na Kiwibae wake, ndo akaendelea mpaka leo. Diamond akiwa single na yeye yupo single. Diamond akiposti demu na yeye lazima atafute bwana. Mwaka huu hauishi atajioa tena lazima. Yaani huyu siku Diamond akioa sijui atakuwa na hali gani. Unaona? Sasa hiyo ndo kitu ambayo huyu Mange Kimambi ameweza kuiandika.
Alikuwa amekiandika.
Sasa comment za watu hapa kwa kweli zimekuwa ni nyingi sana. Nyingi mno, kila mmoja anajaribu kutoa neno lake. Sasa kwamba Mange Kimambi, yani Zari anakuumiza sana moyo, afu hana hata habari na wewe, lakini unavyomshobokea.
Sure.
Kwa sababu kwamba jamani, mtu mzima hovyo ajiheshimu. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi na aliuliza juzi kwamba Insta mbona imepoa, kumbe alikuwa anatuandaa ili aje na jambo lake.
Ndio maana aliuliza mbona pako kimya Instagram, mbona sielewi sasa hivi mmekosa vya kuposti.
Ndio maana Imesema kwamba Mange Kimambi hawa makingbai wapo wengi,
Sio moja.
sio mmoja.
Kwa maana kile sauti iliyosikika kwenye ndinga sio huyu ambaye tunamuona live kulingana na maelezo ya huyo mdada.
Ni tofauti na huyu ambaye tunamuona. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi nakupenda bure. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi it's a kiwi buy for me. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi I wonder why Zari's lifestyle is always your headache. Anasema kwamba you as well allowed to copy your choice. Huyu mwingine anasema kwamba Mange Kimambi huyu akili zimesharuka.
Da. Zari wakati huo unakuta Zari ana kafikiro kake mle anapita na anakuwa anasoma comment. Mbona live muda sio mrefu.
Sasa kwamba Mange Kimambi sijui Diamond alimgusa wapi huyu mama, maana atulii. Kila anachokifanya Diamond na yeye yumo.
Okay. Kila anachokifanya na yeye anafanya tukio la kufanana fanana.
Diamond na yeye yumo. Sasa sijui Diamond alimshika wapi.
Alimgusa mahali ambapo hapashikiki.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi mshamba tu huyu bi kizee. Kwamba tutamuona tu, achana naye asikusemeshe msemaji wangu mkuu, ila bonge la point. Umeelewa? Kwamba tutamuona tu, achana naye asikusemeshe msemaji wangu mkuu, ila bonge la point.
Asimsemeshe. Okay.
Kwamba achana naye, yani Mange Kimambi achana naye asikusemeshe, yani kwamba asikufanye uongeongee mambo mengi.
Achana na okay.
Mwingine anasema kwamba Mange Kimambi hatari na nusu. Mwingine anasema kwamba Mange Kimambi ataandika barua kwa kwamba ataandika barua kwenda kwa Mange. Eti Zari the Boss Lady.
Nani Zari the Boss Lady. Muda sio mrefu. Yeye huwa asumbi kuandika kutype. Kutype huwa hawezi. Kutype li ujumbe refu anaachana. Huwa ni mara nyingi sana anabidi, yani akiona imemvuruga amemkaa, anaingia live, anakuchana live kabisa ile, mnamsikia. Uko anakunywa ka juice kake.
Mwingine anasema kwamba Mange Kimambi, mind your own business. Zari, she is not your kid. Wako kwamba wako yuko wapi? Free world bwana. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi wewe ndio umezidi na maisha ya huyu mzee. Kwa sababu kwamba acha matusi na feelings, usitafute dhambi kwa ajili ya mitandao mami.
Mange Kimambi.
Naacha matusi.
Acha kwamba acha matusi na feelings, usitafute dhambi kwa ajili ya mitandao.
Okay.
Mwingine kwamba Mange Kimambi sijui awakodisha wapi hawa watu.
Wanaume anawakodi maanake.
Sijui anawakodisha wapi hawa watu. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi, maneno yako yanatupa raha sana. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi kweli, lakini Diamond kwamba Diamond kuoa sidhani. Kila mwaka mke kwamba mke yuamuona mzuri. Ana maana gani huyu? Kwamba atoa kweli? Du, wacha tuone. Ana maana gani huyu?
Kila mwanamke anamuona yeye mzuri.
Okay.
Diamond.
Anasema kwamba Diamond lakini kuoa sidhani kwa sababu kila ndio hivyo kwamba kila mke. Sio ndisema kwamba mke kwao sometimes mtu anakuwa anamaanisha mwanamke.
Kila mwanamke kwake anamuona mzuri.
Okay, kwa hiyo inakuwa ni kazi kuoa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi kweli lakini Diamond kuoa sidhani. Hiyo nimerudia comment. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, what is your problem bwana? Kwa sababu kwamba Mange Kimambi eti bwana Kiwi da jamani. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi bibi mzima ako na wivu na kijana na vijana wadogo. Jamani ana shida gani huyu bibi lakini? Kwa sababu kwamba Mange Kimambi dai akioa huyu anatafuta mwanaume kwamba wanaume 6 afunge nao ndoa wote, alafu hiyo ndoa fake. Maana nafasi ya Diamond kwake inazibwa na wanaume 10.
Da. Nafasi ya Mondi kwa Zari wanaume 10.
inazibwa na Kwa Diamond siku akioa anatafuta wanaume 6. Wote anafunga nao ndoa kwa wakati mmoja.
Ili kidogo apunguze nafasi ya Mondi. Watu na maneno. Kwa Zari wanaye kwa Mondi ni mtu ambaye aka move on. Wakati yeye mwenyewe ndio anasema kwamba mimi nimeshamruhusu Diamond akipata mwanamke aoe na mimi sina shida naye sasa hivi, mimi tunabaki kama walezi, baba na mama, tunalea watoto wetu.
Umenyasa kwamba Mange Kimambi bibi mzima ako na wivu na vijana wadogo jamani, ana shida gani huyu bibi lakini?
Bibi mzima, mama mzima, dada mzima.
Mwingine hasa kwamba Mange Kimambi wanapendana, kwamba wanapendana hawa wanazingua tu.
Hao wana huyo
Yaani kwamba wanapendana Diamond labda na Zari,
na Zari, lakini wanatuzingua sisi mashabiki. Wenda.
Kwa sababu kwamba alishaachwa toka 2018 ila tunashangaa hadi leo hajaoa. Anatapatapa tu na kwamba anatapatapa tu, kashabadili wanawake 20 kidogo toka Ua Jeusi lipostiwe.
Jamani, Timzari.
Timzari hiyo.
Mimi namjua tu Tanasha toka ameachana na nani? Au unamjua
Sasa kwamba ameshabadili wanawake 20 kidogo.
Timzari anatafuta hoja za kujitetea.
Lakini kuna wanawake wengine ambao wa chini chini tunamwona kama huyo mzuri sana, mzuri sana. Tulikuwa tujua
Ile watu mjui nini. Wale yani tutaka yule ambaye anajulikana kwa watu kwamba huyo ndo pisi ya Mondi. Kuna wengine ambao wanakuja kimya kimya watu wafahamu kabisa, yani hata huwezi kujua mpaka sasa hivi watu hawajui.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.